Pesa nitafarani, takosa amani, furaha moyoni. Yeah. Si usiku wala mchana, maisha magumu tunapambana. Kikosa leo, labda kesho ni zamu yako. Michakato akilini yako, changanua kipi utakacho. Mapenzi sumu, pesa sumu, kesho ni yako. Michakato, chakato, chaka, michakato, chakato, chaka, michakato, chakato, muda michakato, michakato, chakato, chaka, michakato, chakato, chaka, michakato, chakato, muda michakato. Pengine mchakato huja kwa changamoto, saliti mapenzi, visa na chuki, mnashindwa kuelewana, kutwa kugombana, michakato.
Sasa mbona umemsaliti mume wako pia je? Na vipi akijua?
Yaani wewe unasema ni mtoto mjini? Nitakuonesha mimi ni mtoto wa wapi.
Hautoweza.
Nitamwambia mumeo kabisa, na kwa pia nakwambia ukweli.
Hautoweza kunionyesha. Eti.
Kama utoache hii tabia nitamwambia mumeo.
Kufanya chochote. Naweza nikaoa hata nikachukua hata wanne. Wanne naweza usiseme ha ha. Hey.
Wangapi? Wanne.
Chakato.
Nakwambia nilikuwa busy, nimechoka hapa we acha. Alafu niko bodi, niko tu mwenyewe nyumbani. Jamani, kweli umenimi kama nakuona vile. Ha, nitakupigia baadaye. Baadaye kidogo tu. Nimepata mgeni baadaye dakika moja. Aya. Nilikuwa naongea na Sabra, kashani miss.
Na yule rafiki yako?
Niambie umependeza.
Ah, cha mtumba tu hichi imependezaje?
Mbona unapenda kujishusha bwana? Mwanaume unatakiwa kila siku uwe juu. Hata kama unanunua 1000 unafanya unaniambia hata 10,000.
Eh, lakini mimi nimekielewa, si ndio maana nimekivaa ile nije kukuona.
Hapo tu unanikwaza. Kwanza nimefurahi.
Wewe mwenyewe pia umependeza kama kawaida yako. Unaona?
Asante. Nimefurahi umekuja. Maana nilikuwa mpweke tu yani nimekaa hapa afu nimechoka yani. Sio nashinda hata kukuhug.
Nikajua labda kwa sababu umetembea huko nini jasho, so naogopa nikuchafue.
Ha, we mpenzi wangu tena nikuonea aibu sababu na jasho.
Sina kujua wewe.
Basi sina malengo na hayo mazuri.
Ah, malengo nao utani utani nini?
Aya, tuachane na hayo.
Nini?
Mama vipi sasa ile issue ya kwenda India? Maana siku zinaenda na yenyewe inaniumiza kichwa.
Subiri kwanza. Ngoja kwanza, tuongelee issue ya mama. Kuna zawadi yako nimekuletea hapa. Mama Lollipop. Ama vitu vitamtamu.
Asante, maana sitaki umalize kuifungua, mate yashanijaa. Asante dear. Hapo tu napokupendea. Kuhusu mama vipi?
Mama bwana, nashukuru Mungu kuhusu ile hela ambayo ilikuwa inahitajika kwenye safari ya mama. Mambo yote yameenda vizuri.
Ah, usiniambie. Kwa hiyo mama sasa hivi matibabu tayari kabisa anaenda kuyapata.
Kwa hivyo, yeah, yani nashukuru Mungu kuhusu hilo hapo kwa sababu yani binafsi namshukuru sana bosi wangu kwa sababu yeye ndo kani ya Vanilla.
Nani? Vanilla? Unamshukuru shukuru vipi yani? Sijaelewa yani hapo bado.
Yeye ndo katoa hiyo milioni 5 kwa ajili ya safari ya mama.
Yaani bosi wako ndo kakutolea?
Mm.
Eh, sawa.
Mambo vipi ndugu yangu?
Ah, fresh.
Kwema? Mbona umepoa poa hivyo ndugu yangu?
Kwema kabisa. Ah, niko poa, wala usijali, niko poa.
Sasa Bwana Kennedy, nashukuru kwa umeweza kuja kwa wakati.
Yeah, of course. Unajua hata mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria binafsi. Unajua likizo yangu nilikuwa nawaza ni nani ambaye ataweza kukaimu nafasi yangu. Lakini kwa sababu nimekuwa nawe umefika, sasa hivi na amani tosha.
Usijali, kuwa na amani. Ila kuna tatizo kidogo kwenye ofisi ambalo limeniumiza sana kichwa, lakini nikaona sina namna kufanya. Kuna sina namna kufanya, nikasema sawa, sababu ni mambo ya kiofisi zaidi. Na kila kitu hapo kimefanyika, swala saini ni wewe umefanya kwa ajili ya nyumba ya diwani iweze kufanywa mnada, wakati kitu ambacho ni tatizo kubwa. Kabla diwani hajafariki alishaweza kurejesha pesa zote advance, lakini badala ya kuleta kuingiza kwenye account ya advance, alafu Edson ukaingiza kwenye account yako ya Kennedy Mdoe.
Ndugu yangu, sasa katika swala hili ambalo limetokea hivi, wewe umekosa namna yote ya kumaliza kama rafiki yangu? Eh?
Bosi wako anajituma, anajituma sana. Hivi huwa anafanya hivyo kwa wafanyakazi wote?
Kusema kweli, yani hilo ni swali gumu sana kwangu. Lakini ni mtu ambaye ana upendo kwa kila mtu na ana upendo kwa wafanyakazi wake wote. Kwa hiyo nadhani kutokana labda nimekaa naye kwa muda mrefu ndio maana akaamua kufanya kitu kama hicho.
Sawa. Mwambie tuongeze sasa na mitaji mingine. Maana yeye zipo tu. Zipo tu, zipo tu. Yaani hivyo yani.
Okay, Vera mpenzi wangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Unajua huku unakoenda na mawazo ambayo unafikiria, mimi sikushauri uendelee kuyafikiria. Kwa sababu huu ni upendo. Yaani katoa kwa sababu mimi ni mfanyakazi wake, lakini kuhusu mambo mengine hamna kitu kama hicho. Naomba uelewe hicho kitu.
Mimi ni mwanamke na yeye ni mwanamke. Wanawake tuna mbinu nyingi sana za kumteka mtu.
Naomba tuachane nawe hapo. Hivi unakumbuka nilikuuliza swali, lakini hilo swali mpaka leo unazungusha hutaki kunijibu.
Lipi?
Ni nani aliyolipia hela malipo ya benki katika nyumba yetu?
Muda hujafika. Ukifika nitakwambia. Hasa nini? Muda ukifika wa kujua nitakwambia.
Vera, sipendi ugomvi na wewe. Afu sasa hivi tumekuwa mara nyingi hatukai tukiongea kwa vizuri. Yaani ninapokuuliza kitu kwa uzuri unakuja una panic. Umeelewa?
Ushawahi kujiuliza chanzo? Au tu unaona tu kwamba tuna panic sisi tunafanya? Ushajiuliza chanzo?
Mimi naomba yaishe. Lakini ukweli nahitaji kujua ni nani aliyolipia ile nyumba. Hiyo ndo point ya muhimu ambayo ninayo kwangu. Ninapotembea nikienda huku nikienda huku lazima nikifikiria hicho kitu. Kwa nini unakataa kuniambia? Kwa nini unazungusha?
Unajua usinifanye nikakujibu vibaya. Tuishie hapa. Alafu upendo wangu usichukulie kama fimbo.
Sawa. Naomba nisamehe.
Yaani hata sijui nifanye nini. Yaani nimechanganyikiwa, hata sielewi nifanye kitu gani.
Kwani umeshajaribu kumpigia simu?
Hapo mwanzo tulikuwa tunaongea vizuri sana kwenye simu na tulikuwa tunapigana mara kwa mara. Ila leo nimeshangaa kitu kimoja. Unajua leo asubuhi kuna mtu ametuma message kupitia simu yake hiyo hiyo. Akanambia, Mega, ukisikia nimekufa usishangae. Mimi nikashtuka, nikajaribu kupiga, anakata. Anaambia wewe nitumie tu message. Lakini nashangaa nikituma message haziendi. Ukipiga anakata. Mara ya mwisho akawa hapatikani kabisa.
Sasa Mega, kwani usiende polisi ukatoe taarifa?
Bosi, yaani nikisema niende polisi naamsha kila kilicholala. Siwezi kabisa kwenda polisi.
Sasa hiyo ni kazi. Na umeshajaribu kumpigia kwa namba ya mtu mwingine labda, au unipe namba zake mimi nipige kwenye simu yangu?
Hapana bosi. Sijawahi kupiga simu ya mtu, yani sijawahi kutumia simu ya mtu mwingine kumpigia yeye. Na kusema umpigie wewe, sawa, nitakupatia.
Okay, sawa. Twende ofisini basi, tukimaliza kazi baadaye unipatie namba tukiwa tumekaa tumetulia, tutampigia.
Okay, sawa.
Twende.
Sawa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Twende.
Robson, kuna kitu nilikuwa nataka nizungumze na wewe lakini sio kuhusiana na kazi.
Naam bosi. Sawa, hamna shida.
Lakini utanisamehe kama naingilia sana maisha yako.
Bosi bana, hao ni mambo ya kawaida tu. Kwa hiyo nakusikiliza, hamna tatizo.
Sawa. Nilikuwa nataka kukuuliza kwamba una malengo gani na Vera? Au ulikuwa umeplani nini wewe na Vera?
Unajua kusema kweli sikutegemea kabisa kama utaniuliza swali kama hilo hapo.
Ndio maana nikatanguliza samahani.
Kusema kweli Vera nampenda sana yule mwanamke. Na nampenda kwa sababu ananipenda, ananijali. Na ukiachia mbali kunijali mimi tu, anamjali pia mama wangu. Yaani ana sifa nyingi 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 sana naweza kumsifia. Mcheshi, mpole. Kwa hiyo
Sawa. Robi, nafikiria uendelee na shughuli zako, tutaongea baadaye, sawa?
naam. Hamna shida.
Usijali, tutaongea baadaye. Kaka, karibu. Tukuletee meza hapa kwa sababu naona umefikia huku kule hutaki. Sisi tuna sehemu tu kubwa, unaweza ukakaa kule, unaweza ukakaa sehemu yote unayojisikia, sawa? Nikuletee meza hapa ije. Usijali, yani sehemu yote tunaweza tukakuhudumia. Ndiyo.
Dada, haunifahamu vizuri mimi.
Ni kweli.
Sawa eh? Na labda nikwambie tu jambo moja. Unamfahamu Bella?
Yeah, I'm so glad to work with you and I promise I will do my best to make sure I don't. Yeah, okay, sawa. Haya basi kesho.
Binti, naomba nisaidie chai.
Kikombe chako chukua.
Una akili kweli? Mimi ni wakufata chai?
Hivi, yaani wewe kibwengo ulitoka huko utokako, unakuja unaniambia naomba chai, nakupa, nakwambia chukua kikombe unashindwa. Yaani kiasi kwamba hata mtoto wa bosi wangu Vera hawezi kuniendesha kiujasiri.
Wewe, sikiza nikwambie. Kazi yako wewe ni kutuletea chai sisi.
Na sio mimi kutoka chumbani kuifata chai. Wewe ni beki tatu na utaendelea kuwa beki tatu. Unachohitaji ni chai uniletee chumbani. Umenisikia?
Sasa sikiza nikwambie. Wewe si una mikono?
Unaniona?
Jiko si unaliona na unalijua? Wewe si mwanamke? Si umefundwa kwani jinsi ya kupika? Njoo upike.
Doreen, yaani mimi ninaweza kukuchakaza sasa hivi unavyomfanyaga Vera. Hii namba nyingine, yani ni chata nyingine tena, iangalie hivi hivi. Nachotaka ni chai. Sasa ole wako nifike kule ndani hujaniletea chai. Haki ya Mungu na kuchakaza Doreen.
Mwenye njaa siku zote anajua jiko na huwa hakosei mdomo. Kwa kama una njaa utakuja kusema.
Umesema nini? Sasa endelea nao maneno yako, ila mimi ni shibe, nahitaji chai. Mwangalie kwanza sura yake.
Vipi? Mbona nataka niharibie mudi zangu sasa hivi mapema hivi? Nataka chai, nataka kwanza nimekuheshimu, nimekupa na chupa. Nataka chai. Kwenu hapa umekuja kunywa chai hapa.
Mimi nilidhania kwamba unaniita kama mteja, kumbe una mambo yako mengine, si ndio?
Nimekuuliza unamfahamu Bella. Ngoja nikwambie kitu dada, sawa eh? Ninachotaka sasa hivi, sihitaji umfuatilie Bella. Haunijui vizuri mtandao wangu jinsi ulivyo eh? Nafikiri umenielewa, si ndio?
Kukuelewa sio tatizo. Unataka kujua Bella yuko wapi?
Of course, ndio maana nimekuuliza.
Ha. Nifate kesho afu niulize Bella yuko wapi. Alafu chai sio kahawa. Zinaweza zikafanana kwa rangi lakini sio kwa ladha. Sawa? Kuwa makini. Sikujui, hunijui. Na mchezo ambao unataka kuucheza nimeshaujua. Kuwa makini kaka.
Unamaanisha nini we dada?
Namaanisha nini nilichokiongea na maana hujakielewa?
Ah.
Alafu unawezaje kumuingia mtu pasipo kujua undani wake ukoje?
Unaonekana ni dada jasiri sana. Lakini tatizo lako inawezekana utumie akili nyingi.
Eti eh? Mimi situmii akili. Sasa mimi ndo nakupa onyo wewe. Sawa? Unapotaka kuunga bifu na mtu, mjue kwanza, alafu ndo uje umvae. Alafu tambua mtu unayefanya naye hiyo dili au unayetaka kucheza naye hii dili sio mtu wa kawaida. Kuwa makini yani nakuonya.
Hongera sana. Unayecheza naye hiyo dili, kuwa makini. Ah. Mimi ndo Kennedy bwana. Sasa hizi.
Salama. Ken. Sasa saa ngapi? Yaani hapo ingekuwa ni mimi ungesema maneno kibao. Unazurura usiku, sijui unafanya fanya nini. Kwa hiyo kwako wewe kurudi usiku ni sawa tu. Sio shida. Kwa hiyo wewe unasemaga tu sijui majambazi atakukaba sijui ni. Kwa hiyo kuzurura wewe tu unajisikia ni sawa. That is not fair. Hebu tujitahidi bwana wa Tanzania kuwa yani na haki na usawa. Usio unasema tu mwenzio, na wewe lazima uwe unajiangalia. Kwa nini narudi saa hizi? Shida ni nini? Hata kama umechelewa kazi sijui vitu gani, toa taarifa, kuna moja mbili tatu imenipata. Saa hizi saa ngapi unarudi usiku wote huu?
Okay.
Ken.
Haina shida.
Ken. Uko sawa?
Yeah.
Sio kweli. Una shida gani?
Tuongee next time.
Niambie. Kwani mbona mimi nikikoza na mtu yote nakuja nakwambia? Kwani shida inakuwaga nini? Kwa hiyo ukiniambia unabadilika au unakuwaje?
Hapana. Najua kwamba unanipenda. Unanijali. Lakini nielewe, tuongee next time, okay? Sijali.
Sio jibu lake bwana Ken. Niambie. Mimi ndo dada yako wa pekee yake. Kama kuna kitu umekwazika, naweza nikakufariji au nahisi siwezi kukufariji.
Naamini.
Next time. I'm sorry lakini. Sawa.
Juu yako.
Safi, unaendaje?
Ah, namshukuru Mungu.
Habari ya afya yako?
Ya, namshukuru Mungu niko mzima kabisa saa hizi.
Ah, ni jambo la heri sana.
Ya, ni kweli namshukuru Mungu.
Kweli unaumwa kweli?
Umeanza tena. Ehe, niambie nikupatie kinywaji gani?
Hapana, nashukuru.
Kwa nini?
Niko vizuri.
Ah ah, hamnaga vizuri.
Hapana.
Unajua ukienda kwa mtu ukanywa hata maji au chochote baraka.
Sikiza nikwambie Lady G.
Eh,
Hapa ni nyumbani. Kwa hiyo sina wasiwasi, ni muda wote, na hata kama na njaa naweza kwambia naomba nipikie na mambo yakaenda vizuri. Au utaacha kupika?
hizo story tu. Ah, namshukuru Mungu.
Vipi lakini? Uko poa eh?
Niko poa kabisa.
Okay. Nikuja kusema tu nje nikuone mara moja, nijue hali yako, unaendelea nayo.
Mm. Mhm.
Alafu pia niko na wazo moja nikuambie.
Kabla ya wazo Beni.
Yeah.
Unajua ukienda kumwona mgonjwa unaenda na matunda, unaenda na nini? Kwa hiyo umekataa kunywa maji inabidi wewe utoe matunda ya wapi?
Katika sehemu yote sijawahi kuona mgonjwa anahitaji kitu kuletewa. Ila usijali, nitakuachia hata angalau
Eh. Eh, niache huko nakutania bwana.
Hapana.
Ah, unanitishia nitadai.
Ah, hapana mimi nakupa.
Hamna bwana Beni nini lakini achana na hivyo vitu.
Eh? Okay, sawa.
Nipe hilo wazo lako.
Nilikuwa nafikiri kitu kimoja.
Mm.
Unajua shughuli yoyote kukiwa kuna wanaume wa kutosha inakuwa ni vizuri zaidi.
Shughuli gani?
Ina maana kama kwenye kampuni ama ofisi ambazo tuko nazo, tuajiri wanaume pia wengine ili mambo yaende.
Eh. Beni, vijana wote niliowaajiri huko kwenye viwanda hawatoshi. Mmeanza uselfish. Wanaume mna shida. Kwa hiyo umeona pale ukija ukiona wadada wadada pale uliziki kabisa.
Hapana. No, sina maana hiyo.
Eh.
Yaani lengo langu ni kutengeneza tu mazingira ya ofisi iendelee kuwa juu zaidi, lakini sina maana mbaya zaidi.
Mm.
Naomba unielewe katika hilo.
Ya, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi hisia zangu kutoka ndani natamani sana kuwapa wadada wa mama first priority, kwa sababu unajua wadada wengi sana wakienda kwenye makampuni huko lazima watoe sijui rusha za mkono vitu gani gani, lakini kwangu wakija ni vyeti tu.
Ndio. Okay. Sawa sawa. Mnaogopa?
Ah, no. Afu nikwambie kitu kwenye swala la hela, yani sijui mwasibu sijui nini nini, lazima wawe wadada, kwa sababu wadada ni waaminifu sana, especially kama hivyo kampuni yangu makusanyo sijui nini vitu vitu gani hivyo.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo natamani sana kuwapa first priority wadada na wanafanya kazi vizuri, ingawa kuna mistake ndogo ndogo zinatokea, lakini nawapenda.
Okay, pia ni za marekebisho tu madogo.
Eh, mengine
Mnatubagua au sio?
si kama umeanza usefi. Eh, ni vipi kuhusu nani Ken ofisini kwenu?
Eh. Swala la Kennedy limekuwa tatizo sana. Limekuwa gumu, limekuwa zito. Kwa sababu mbaya zaidi ile issue kubumuruka ni baada ya mwenyekiti mpya kuja.
Ah, mna mwenyekiti mpya.
Pia kwa hiyo kuna makabidhiano lazima yafanyike, na ndio hapo ama sosi ya Kennedy ikabumuruka pale kwamba alikuwa anatumia fedha za nani? Za mjane wa watu. Kwa hiyo ni ngumu sana, kuna mwenyekiti mpya yuko pale ambao amepanda katika hisa zake ndio anamiliki pale. Ni zito sana.
Anyway, kwani hauwezi kumsaidia?
Kiukweli huyu mwenyekiti ana misimamo.
Mhm.
Yaani ana misimamo kwa sababu ni mtu ambaye
Ni nani mwenyekiti? Ni nani? Namjua.
sidhani kama unamfahamu, ila anaitwa Raymond.
Raymond Pastor au ni Raymond yupi?
Ya, ndio huyo. Ndio huyo.
Pastor Raymond.
Sasa pale kwake hakuna kitu kinachopinda. Sijui labda ukimzungumza naye, sijui, ila sina uhakika.
So misimamo yake namjua, mimi naabudu kanisani kwake, ana misimamo.
Sina uhakika kabisa kwa sababu hata kuna wafanyakazi walikuja wakawa wanavaa tofauti tofauti pale, aliweza kuwastopisha. Kwa jinsi gani na misimamo yake ya dhati katika utendaji wa kazi.
Ken naye ana mambo yake magumu mazito. Anyway, nitaona itakuwaje, labda naweza nikamwingia gia nikaenda kumpongeza, nikaongea naye afu nikaona nimchomekee kama itaweza kusaidia.
Yeah, inawezekana kwa sababu kitu ambacho mtu akishafeli kitu cha kwanza, Kuna uwezekano pia akaongelewa kwa sababu unaweza kuta akawa amefanya kwa bahati mbaya Mr. Kennedy. Lakini tukizungumza naye ama wewe ukamuingia kama ulivyosema unaenda na zawadi na nini, you never know, anaweza kakaa sawa.
Umeanza. Kwa hiyo mimi nikamuonge mchungaji.
No, sio kumuonga. Ni kama vile kumpongeza kwa sababu anamiliki sasa hivi nani masuala ya benki ya mikopo. Inawezekana na atapokea wazo lako pia. Sina wasiwasi katika hilo.
Okay.
Na nakukubali mama wa kazi ukiingia pale, mchungaji ataelewa mbona? Lazima aelewe mchungaji, lazima aelewe.
Kitu ambacho mimi nataka kukuambia ni wewe kuwa karibu na Doreen basi. Kwa sababu yale maongezi yale si ya nchi hii.
Kweli. Hata Sambuvu kuna wakati nasema ukweli.
Yaani hichi kitabu alivyokiacha ndo akachukua vile vyeti vyako. Ndo hapo kulikuwa kuna mkanganyiko pale. Na nilikuwa natamani nimpate lakini nikawa sijui hata nampataje.
Hata nywele unaweka karikiti. Mtoto wa kiume nywele unaweka karikiti. Hatuna utaratibu huo.
Michakato, matatizo, vikwazo na chuki, kosa pesa nitafarani, takosa